Wewe sio maskini. Yaani nikupe siri, kule mbinguni wakiwa wanafanya wiring ya kumsuka mtu, hawasuki maskini. Mbinguni hawasuki majambazi. Halo, sijui kama kuna mtu ananielewa. Kule mbinguni wakiteremsha dada, hawatelemshi malaya, hawatelemshi mlevi. Kule mbinguni wiring zinazofanyika, zinafanyika wiring za muombaji, zinafanyika wiring za mwimbaji, zinafanyika wiring za mhubiri, zinafanyika wiring za mama ambaye anajua kuilea familia, anajua kumlinda mume kwa maombi. Kule mbinguni wiring zinazofanyika sio wiring za mchezo, zinafanyika wiring za kumwandaa mtu anaposhuka duniani awe na uwezo wa kukabiliana na mifumo yote ya ulimwengu. Sema amina kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, na pajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha Shetani, lakini bado una ile asili ya mbinguni ya kwamba hujaliacha neno langu. Oh, come on, watu wa National, come on, come on. Umetoka mbinguni wewe, asili ya mbinguni haijashuka mlevi. Halo.
Yes.
Kwa hiyo mbingu zimetengeneza mtu, zikajua ya kwamba ataanza hapa na atamaliza hapa. Halo, halo.
Yes. Yes.
That's why kuna watu wanajiuliza ya kwamba mbona hata hii ndoa nilionayo sifurahii. Yaani kuna majira yanafika unasema laiti fulani angekuwa mume wangu. Ni kwa sababu hatima yako iliyoamliwa na Bwana kuna mahali ilizuiliwa. Sema amen kama unanielewa. Come on. Ulikuwa na huduma nzuri kanisani unakuja, lakini baada ya hatima yako iliyoamliwa ikazuiliwa mahali, sasa hivi kanisani hatukuoni, kwenye vikundi vya maombi hatukuoni, tayari hatima yako imeshazuiwa mahali. Lakini Mungu alipokushusha akasema, ninashusha mtu mwombaji atakayelifaa lile kanisa, atakayefaa ile nzengo, ninashusha mke ambaye atamfaa yule jamaa, ninashusha.